Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka unaendelea vizuri na namshukuru Mungu kwamba unaendelea vizuri, lakini kama sivyo, Bwana akutie nguvu. Tumekuwa tukijifunza habari za Utatu Mtakatifu, tukajifunza na kuona kwamba Mungu ni mmoja, lakini yuko katika nafsi tatu zinazojitegemea. Ndio umoja wa nafsi tatu za uungu. Na tukasema kwamba hatuna Mungu watatu kimsingi, ila hao watatu wote ni mmoja. Yaani Yesu alisema mimi niko ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu pia ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tulijifunza habari hizo. Sasa leo nataka tushughulike na swali hili kwamba kwa nini watu wengi leo wanakataa fundisho la Utatu Mtakatifu? Nini ambacho watu hawa wanashindwa kuelewa na ambacho wanakichanganya mpaka wanafikia hatua ya kukataa fundisho hili la kibiblia? Nataka tu nikwambie kwamba Shetani toka alipoamua kuwa kinyume na Mungu amekuwa akipindua ukweli wa neno la Mungu na kuhafifisha. Na hivyo hata kila ambacho Mungu akisema msile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu mtakapokula hakika mtakufa, shetani huja na kusema hamtakufa hakika, isipokuwa tu mtakuwa mkijua mema na mabaya, mtafanana na Mungu. Kwa hiyo shetani amechagua kuwa kinyume na Mungu, na hivyo kila kitu ambacho Mungu amekuwa akikifanya au utendaji wote wa Mungu shetani anaufahamu kwa sababu alishawahi kukaa na Mungu kwa muda mrefu, amefanya kazi kama malaika mkuu kwa muda mrefu, amekuwa mwongozaji wa ibada ya mbinguni kwa muda mrefu. Kwa utaratibu wote wa namna Mungu anavyofanya kazi, yes, shetani anaufahamu vizuri na mara nyingi hutumia na hukopi, lakini hupotosha ili kuweza kufanikisha kazi yake ya udanganyifu. Sasa kuna hichi kinachoitwa Utatu Mtakatifu na kuna utatu mwovu au utatu mchafu. Ndivyo vitu viwili ambavyo havina uhusiano wowote, lakini ambavyo wengi huwa wanavichanganya, huwa wanashindwa kufahamu na hivyo kuhitimisha kwa kusema kwamba Utatu Mtakatifu ni fundisho la kishetani au la kipagani. Lakini Biblia inaeleza Utatu Mtakatifu, lakini Biblia inaeleza pia habari za utatu mwovu au utatu mchafu. Na Utatu Mtakatifu ni namna Mungu anavyofanya kazi au utendaji wa Mungu au uhalisia wa kimbingu, lakini utatu mwovu ni muungano wa shetani pamoja na mawakala wake wawili kuunda utatu huo mwovu. Kwa ni namna ambavyo shetani anafanya kazi. Nataka tu nikwambie kwamba haitoshi tu kujua namna ambavyo Mungu anafanya kazi peke yake, lakini pia ni muhimu kutambua na kufahamu namna ambavyo shetani anafanya kazi ili iweze kuwa rahisi kwako pale ambapo Mungu atafanya kazi, usijaribiwe na kusema kwamba shetani amefanya kazi, ili usije ukawa unamkufuru Roho wa Mungu. Lakini pia pale ambapo shetani atafanya kazi, iwe rahisi kwako kufahamu kwamba kwa hapa kwa kweli aliyefanya kazi ni shetani wala sio Mungu. Ni muhimu kufahamu namna Mungu anavyofanya kazi na namna ambavyo shetani pia anavyofanya kazi. Mungu ana Utatu Mtakatifu, shetani aliiga namna Mungu anavyofanya kazi katika namna ya utatu hivyo, lakini yeye akiwa na lengo la kuwapotosha wanadamu kupitia huo utatu. Biblia inatuambia nini katika Ufunuo sura ya 16 fungu la 13 na la 14? Imeandikwa hivi. Imeandikwa, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea ufalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Yes. Kwa ni Yohana anaandika anasema kwamba akaona katika maono roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Hizo ndizo roho za mashetani zitokazo na kuwaendea wafalme Wote wa ulimwengu kwa ajili ya vita ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo ni kwamba shetani amejiandaa kwa ajili ya kufanya pambano lake la mwisho dhidi ya Mungu kwa kupitia muunganiko huu wa utatu mwovu ambayo amesema kwamba ni roho inayotoka katika kinywa cha joka. Joka ni shetani mwenyewe, kama vile Ufunuo 12 fungu la 9 inavyosema kwamba yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na shetani. Lakini mnyama ambaye anazungumzwa hapa ni mnyama wa Ufunuo 13 ambaye ni mnyama anayetoka nchi, mnyama anayetoka baharini. Kwa lugha rahisi ni yule mnyama wa nne katika Danieli sura ya 7, au ni pembe ndogo katika Danieli sura ya 7 kuanzia fungu la 23 mpaka 25, ambaye ni Rumi ya kidini au upapa kwa tafsiri ya unabii na historia pia. Kwa hiyo tunapozungumza huyu mnyama ni upapa, sio papa, ni upapa. Kwa hiyo lakini anasema roho nyingine ilikuwa inatoka kwa yule nabii wa uongo. Nani ni nabii wa uongo? Kimsingi kuna manabii wa uongo wengi ambao ni watu, lakini huyu ni yule ambaye shetani ni wakala mkuu wa shetani. Shetani ana mawakala wake wawili. Wakala wa kwanza ndo huyo mnyama, na wakala wake wa pili ni huyu nabii wa uongo. Tusome Ufunuo 13 fungu la 15. Ni nani ambaye ni nabii wa uongo hasa kwa wakati wa mwisho? Kwa sababu haya ni maono ya wakati wa mwisho. 13 fungu la 15 Ufunuo imeandika. Tuanzie fungu la 13. Fungu la 12, la 11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Atumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza, ambaye mnyama wa kwanza ni yupi aliyepata jeraha la mauti kisha likapona, ambaye ameelezwa kitabu cha Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10, ambaye ni upapa. Lakini huyu mnyama tafsiri za kiunabii zinaonyesha kwamba ni Marekani au taifa la Marekani ndiye huyu mnyama. Tuna sababu nyingi tu, nitaandaa presentation nyingine nikwambie kwa nini huyu mnyama tunasema ni Marekani. Kuna sifa nyingi tu kadha wa kadha ambazo zinadhihirisha au zinadhibitisha kwamba Marekani ndiye huyu mnyama, kwa sababu tunaposema mnyama ni mtawala au mfalme kwa mujibu wa Danieli 2 fungu la 39, lakini pia Danieli 7 fungu la 23 kwamba huyo mnyama wa nne ni ufalme wa nne. Kwa hiyo tunapozungumza mnyama tunazungumza ufalme au utawala. Kwa utawala wa taifa hili la Marekani ndio anayezungumzwa hapa ambaye ni nabii wa uongo. Kwa sasa kwa nini tunasema kwamba shetani anamtumia huyo mnyama wa kwanza ambaye ni upapa na anatumia pia nabii wa uongo ambaye ni Danieli? Ni kwa namna gani kwa nini tunasema ni utatu? Kwa nini tunasema wanatengeneza utatu? Biblia imeeleza, iko wazi. Imeeleza katika Ufunuo 12 kuanzia fungu la kwanza imeeleza namna ambavyo shetani alipigana vita na kanisa la Mungu. Lakini pia namna ambavyo alianza mchakato wa uasi, akapigana vita kwanza mbinguni na Mungu, kisha akashindwa. Aliposhindwa akatupwa duniani, akawatesa watu wa Mungu kwa kutumia mamlaka hii kwa kutumia mamlaka za kidunia.
Lakini sasa katika Ufunuo 12 fungu la 17, sikiliza kwa makini, anasema hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka ni Ibilisi na Shetani kwa mujibu wa Ufunuo hii sura ya 12 fungu la 9. Mwanamke anayezungumzwa hapa ni kanisa. Neno mwanamke katika Biblia hasa katika unabii huwakilisha kanisa. Uhusiano kati ya Mungu na kanisa lake huwakilishwa kama uhusiano kati ya wanandoa. Ndiyo maana kuna maneno kadha wa kadha ya kiunabii anasema kwamba alipokuwa akizungumza kwa habari za Yuda anasema kwamba Yuda amekuwa ni kama mwanamke mwenye hiana, lakini juu ya mji ule Yerusalemu anazungumza, anasema kwamba bibi harusi ni kisha nikaona mji mpya Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe. Lakini watu wa Mungu pia wanawakilishwa katika Ufunuo 19, nadhani ni fungu la 6, kwamba wao ni bibi harusi, wao ni bibi harusi. Kwa hiyo ni kwamba mwanamke ni kanisa, na hili Ufunuo 12 ni mwanamke ambaye ni kanisa safi. Sasa shetani amekuwa akipambana na kanisa la Mungu katika dhama zote. Tumekuwa tukijifunza historia ya Ukristo na historia ya kanisa la Mungu, namna ambavyo shetani alikuwa akipambana na kanisa la Mungu lakini bila mafanikio. Sasa shetani hapa ameanza akapambana na Yesu mbinguni akashindwa. Akajaribu kupambana naye alipodhaliwa kama mwanadamu, yuko amechukua udhaifu wa kibinadamu, akadhani angemshinda, lakini akashindwa pia. Yesu alipokufa msalabani, kwa kifo cha Yesu shetani akawa ameshindwa. Sasa aliposhindwa akaona hana option yoyote, akageuka, hasira zake zikawa juu ya wanadamu, juu ya wafuasi wa Yesu. Kwa hiyo sasa hapa anasema kwamba akaenda afanye vita na hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, akasimama juu ya mchanga wa bahari. Pigilia mstari hili neno, akasimama juu ya mchanga wa bahari au ufukweni. Kwa nini akasimama ufukweni? Sikiliza fungu la sura ya 13 fungu la kwanza, akasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10, vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hizi zote sifa za huyu mtawala au huyu mnyama ni zile za Danieli 7 kuanzia fungu la 23 hadi 25 ni juu ya ufalme wa Rumi, kwamba sasa joka au shetani amesimama ufukweni anamsubiria mnyama kutoka baharini atokeze. Kwa shetani yuko amesimama ufukweni kwenye mchanga wa bahari anasubiri wakala namba 1 atokeze. Mnyama kutoka baharini anatokeza, ambao ndio upapa. Sasa baada ya kuwa ametokeza, sasa fungu la pili anasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Yule joka shetani akampa kiti chake cha enzi, yani utawala na nguvu na uwezo mwingi. Kwa hiyo huyu mnyama anayekuja anakuwa anatumia nguvu za joka kwa ajili ya kufanya mambo yake. Kwa nini tunasema ni wakala namba 1? Kwa sababu anatumia mamlaka na nguvu kutoka kwa joka. Yaani anatumia mamlaka na nguvu kutoka kwa shetani. Ndiyo maana huyu mnyama anahusishwa na kuwatesa watakatifu wa Mungu, anahusishwa na kumwaga damu ya watakatifu, anahusishwa na kunena maneno ya makufuru. Makufuru maana yake ni kudai kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi, sifa za Mungu, lakini ni neno pia linalomaanisha tukana Mungu, kumtukana Mungu. Unamtukana Mungu kwa kunena maneno kinyume na Mungu, kwa kudhihaki ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana tunasema kuna connection kati ya huyu shetani au joka ambaye alisimama katika mchanga wa bahari na huyu mnyama kutoka baharini. Kwa sababu tumesema joka akampa nguvu zake na uwezo na kiti chake cha enzi.